Humu nchini wameweza kukamatwa kule Eldoret ama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wakiwapima damu ama wakitoza wanariadha damu, na wale wanariadha wameweza kukamatwa, wale maafisa wameweza kukamatwa. Tusikize kile ambacho kiliweza kutukia, ndio wale watu wawili ambao ni raia wa Kenya na raia wa Uswizi. Tusikize kipi ambacho kilisababisha waweze kukamatwa.
Nilipata simu kutoka kwa naibu wa chief wa Irong location akinifahamisha kwamba kuna daktari moja kutoka Kenyatta University na pia kuna mwingine a foreigner kutoka nchi ya Switzerland ambao walikuwa wanachukua some samples, blood samples from the athletes and some members of the local community. So wakati tumesikia hivyo, tumeweza kuenda mpaka sehemu ile, tumeweza kumpata huyu mzungu pamoja na yule daktari. Kitu cha kwanza ambacho tunajua kama serikali, ikiwa mtu anakuja kufanya research, lazima akuwe na research license na pia lazima akuwe na authorization letter. Lakini tuligundua kwamba hakuwa na hizo papers, hakuwa na research license na authorization letter, na hapo hapo kitengo cha DCI kilichukua mamlaka na tulikubaliana kwamba kwa sababu hii research hatujui ni ya nini, lakini walitueleza kwamba wanataka kuchukua sampuli kutoka vijana ya high altitude ili kuenda kufanya comparison na wale vijana wa low altitude, wajue hawa wanakimbia namna gani, lakini hatukutosheka na hayo.
Waliweza kushikwa.